Na shirika la misitu nchini kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Bungoma imepanda miche zaidi ya 11,000 katika shamba la ekari 10 lililokuwa limenyakuliwa kwenye msitu wa Chemaswis, eneo la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma. Akizungumza katika hafla hiyo ya upanzi wa miti, mwenyekiti wa shirika hilo Peter Kinyua amewasihi wananchi kushirikiana na shirika hilo ili kupanda miti ambayo itachangia kukuza asilimia 10 ya misitu nchini. Kwa upande wake, waziri wa maji, rasilimali na utalii katika eneo hilo, kaunti hiyo ya Bungoma, Renson Kheti amehimiza wananchi hususan vijana kupanda mbegu za miche zilizoidhinishwa na shirika la mbegu nchini ili iwe rahisi kwa kaunti kuwapa msaada.
Some of the nurseries sikuja upande wa county government, pia tuendelee kupanda miti na kufundisha pia hao wananchi mambo ya kupanda miti. Tuko na wananchi ambao wamepanda miti, wako na seedlings, wako na tree nurseries here. Tuko na vikundi mbalimbali. Ile tunawaambia ni kwamba tunafurahia hiyo kazi kwa sababu seedlings zile tuko nazo hazitoshi.
Kenya Forest Service ifaidike na wananchi wafaidike. Hiyo ndio njia ambaye tunaweza kuangalia miti. Lakini ile kitu sisi kama Kenya Forest Service tunataka kufanya ni kuhakikishia Wakenya tunapanda miti, na hiyo 10% forest cover ambaye tumeambiwa lazima tuifikie, mtuoneshe, no, tufanye kazi tuifanye pamoja. Bila miti kuna maji, hakuna uhai.